Ndugu zangu mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans, naweza kutumia maneno mengi kweli kweli, naweza kutumia kila aina ya sanaa ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia kuhakikisha nafikisha ujumbe huu kwenu nyie mkafahamu umuhimu mkubwa wa mchezo huu. Lakini ukweli ambao utaendelea kubakia, na huu ndio nawaomba sana wanachama wenzangu, mashabiki wenzangu, wakereketwa wenzangu wa klabu hii kubwa ya Young Africans, huu ukweli ambao uko mbele yetu ndio ukweli ambao unatakiwa utupe hamasa kubwa na uwe motivation yetu namba moja kuliko vitu vyote ambavyo tutavifanya. Tunaweza kupita mtaani tukapiga ngoma, tunaweza kupiga matarumbeta, tunaweza kuingia nyumba kwa nyumba kuhamasishana watu kununua ticket kuja uwanjani, lakini ukweli ambao hatuwezi kuuepuka sisi kama wanayanga, ambao ukweli huo unatuonyesha kwa picha inayoumiza situation yetu ya Champions League msimu huu, ni pale ambako tunakwenda kuitazama kundi letu. Haipendezi na haivutii, lakini ndiyo ukweli ambao unatukabili kama wanayanga. Kwenye kundi letu tuna pointi moja tu ambayo tumeipata kwenye michezo mitatu. Tuna pointi moja. Na ukweli huo hauishii hapo. Kwenye kundi letu tunashika nafasi ya mwisho na hiyo pointi yetu moja. Huu ndio ukweli mchungu ambao unapaswa kuwa hamasa namba moja kwa kila mwanayanga anapoufikiria mchezo wa Jumamosi dhidi ya TP Englebert Mazembe. Nasema ukweli mchungu kwa sababu hauhitaji propaganda, hauhitaji siasa. Ni ukweli ambao uko mbele yetu na inabidi tuukabili kama wanayanga. Hatukuanza vizuri michuano hii ya CAF Champions League. Tumefika mechi ya 4 leo hii tunazungumza hapa dhidi ya TP Mazembe, tunayo pointi moja. Mimi nasema na ninaamini kama si upendo wake Mwenyezi Mungu, pengine leo tusingekuwa tunafanya mkutano wa waandishi wa habari tukiwa na tumaini la kufuzu kwenye kundi letu. Kama si upendo wake Mwenyezi Mungu. Na hii wanayanga tuielewe, si watu wote duniani Mwenyezi Mungu huwa anawapaga nafasi ya pili kwenye maisha yao. Sisi Mwenyezi Mungu ametupa second chance ya kujiuliza na kufanya vizuri. Si kila mtu anapata baraka hiyo. Si kila mtu kwenye maisha anajaliwa nafasi ya pili kwenye jitihada zake. Sisi kama taasisi hatukuanza vizuri Champions League. Tuko leo tunakwenda mchezo wa 4, tuna pointi moja na ni wa mwisho kwenye kundi letu. Narudia tena, kama si upendo wa Mwenyezi Mungu ambayo yuko nao, leo hii pengine safari yetu ingekuwa imeshakwisha. Huo ni ukweli ambao uko mbele yetu. Lakini ukweli huu, wanayanga wenzangu, ukweli huu uliambatana na kejeli, uliambatana na dharau, uliambatana na kila ya aina ya neno baya lililokuja kwetu sisi. Pale hakusemwa injinia peke yake, hakusemwa Ali Kamwe peke yake. Of course mimi natokaga mbele napiga maneno, mambo yakiwa tofauti napigwa maneno mimi, lakini sikusemwa peke yangu, wanayanga wenzangu. Hadi wewe ambaye sasa hivi unanifuatilia live hapa kupitia vyombo mbalimbali vya habari, na wewe fedhea ile ilikufikia, aidha ni nyumbani kwako, ni mtaani kwako, ni kazini kwako, ni popote ambako ulikuwepo, kama wewe ni mwanayanga, tuliposemwa vibaya na wewe ulisemwa vibaya vile vile. Binafsi mimi zilifika nyakati hata chakula nikawa sikitamani. Kufungwa kubaya, ndugu zanguni.
Taasisi kubwa kama hii ya Young Africans inapopitia kipindi kigumu, sijui, lakini kwa wakereketwa wale Yanga kabisa ambao timu hii inaishi kwenye mioyo yetu, kufungwa kunaumiza. Na bahati mbaya ambao tuko nayo, tuna majirani zetu ambao na wao midomo yao kama kasuku, wakawa wanatushambulia muda wote. Na wapitisha kote huku ndugu zanguni, niwaeleze ipi inapaswa kuwa hamasa namba moja kuelekea mechi ya Jumamosi dhidi ya TP Mazembe. Nataka niwapitishe kwenye ukweli wana Yanga wenzangu, alafu tuelewe ni kitu gani kinatukabili siku ya Jumamosi. Mimi ukiniuliza, Jumamosi sio mechi tu ya kawaida, sio mechi kama mechi nyingine ambazo tulikuwa tunapita mtaani, tunacheza, tunakunywa supu, tunafanyaje. Hii sio mechi ya namna hiyo Jumamosi. Jumamosi ni mechi iliyoshikilia hatima yetu guys. Yaani naomba sana wanayanga wanielewe, Jumamosi tuna mechi iliyoshikilia hatima ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Tulikwenda kwa wingi sana mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal tukafungwa Benjamin Mkapa. Tukasafiri tukaenda Algeria tukafungwa. Mungu akajalia kheri katika hesabu zetu, pakatokea tu miujiza pale, tukapata pointi moja, goli dakika ya mwisho Lubumbashi, dakika ya mwisho ndio mjue Mwenyezi Mungu anatupenda. Bado matokeo mengine yakaendelea hapo, pointi moja ikaweza kutupa tumaini ya kwenda group, ya kwenda robo finali. Si jambo la kawaida ndugu zangu, si jambo jepesi, na wala msilione kama ni jambo tu, ni jambo ambalo ndani yake lina huruma ya Mwenyezi Mungu. Mimi ndo ninachokiamini hicho, sijui wenzangu, mimi ndo ninachokiamini hiko. Mchezo unakwenda wanne, una pointi moja, una goli moja, alafu bado una tumaini la kwenda kwenye robo finali. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu peke yake, na ametupa sisi wanayanga kama baraka. Kwa hiyo nimewapitisha huku kote huku wanayanga kuelezana kwanza uchungu huu, kila mtu ausikie na tukumbushane yale ambayo tulikuwa tunayapitia. Mimi nimesafiri, nimekwenda Algeria, siku narudi pale na Yanga Algeria imechukua chuma mbili airport. Hata mtu akiongea habari zake pembeni naona kama anasema mimi. Yaani hata wale wahudumu wa ndani pale airport tulikuwa tunashuka Yanga, wanapiga tu stori zao wakicheka, na waambie wachezaji itakuwa watucheka sisi wale. Shafungwa mechi ya pili, chachukua chuma mbili Algeria. Inaumiza. Tunaishi maisha ya wasiwasi.